Naam, tumerudi tena kwa kishindo na shule ya msingi Thomas Bach ndo shule ambayo tumekita kambi, na shule hii hapo awali tumekuwa na mwalimu ambaye ni tajika Kaka Shem. Sasa hivi tunamkaribisha Kaka Silwe ambaye pia ni gwiji wa magwiji katika lugha hii adhimu ya Kiswahili. Ni mwalimu ambaye ni mzoefu mwenye tajiriba ya hali ya juu, na sasa hivi anatupa mambo yake kuhusiana na Kiswahili. Salamu, asante sana kakangu. Vipi hali za kwako?
Nzuri sana bwana, karibu maeneo yetu ya Thomas Bach.
Nashukuru sana bana. Ah, mazuri.
Maeneo haya yanapatikana katika gatuzi la Nairobi, katika gatuzi dogo la Makadara, na tuko mkabala na barabara kuu ya Mumias.
Aise. Aha. Ah, vizuri.
Ndiyo, kabisa, tena tena kabisa.
Mambo shega mazuri sana bwana. Ah, umenipunga hapo awali nilikuwa nimefika nikakuona mwishemishe kweli uko kwenye mashairi, uko kila mahali bwana.
Ndio mambo yangu mengi sana.
Mambo yako bwana.
Tasnia yangu inahusu vitu vingi na pia ina kujituma pia, lazima uwe anga gangari sana.
Ah, naam, naam. Aha.
Kwa hivyo ni mambo ambayo kidogo huwa yamejaa, ni kama kapu zima lile.
Nice. Ah, vizuri.
Ndiyo kabisa.
Labda kwa niaba ya mtazamaji, labda mueleze mtazamaji wewe ni nani, jina lako na tasnia unaoshughulikia.
Mimi nilipozaliwa babangu kaulizwa aniite nani? Babangu mara moja akasema niitwe baba yake Okelo.
Naam.
Sasa huyo Okelo naye watu wake wanamuita Okelo Menda Msara Mipugo Yabu, wengine wanaita Okelo mtu mmoja mashahidi kama njugu, wengine wanamuita Okelo Msami.
Nice.
Kwa hivyo sisi ni watu wa kutoka maeneo ya Busia, gatuzi la Busia, lakini kidogo tunaishi na wengine Wajaluo, tunaishi na wengine Wabaluya, lakini jina langu katika kitambulisho changu naitwa Patrick Augustine Silwe.
Ah, naam. Mhm. Mhm. Nice.
Silwe ndiye baba wangu wa kunizaa mimi, ndiyo.
Mhm. Naam. Ehe. Ah, sasa tasnia unaoshughulikia ni mambo gani na ile asasi labda?
Hasa hasa mwanzo mwanzo kabla ya kuja huu mtaala wa umilisi wa CBC, nimekuwa sana katika tasnia ya ufunzaji wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Nimefunza lugha hii kuanzia mwaka wa 1998 mpaka sasa hivi bado naendelea na majukumu hayo ya kuwafunza wanafunzi lugha adimu na teule ya Kiswahili.
Mhm. Mhm. Ambapo wapenda sana Kiswahili.
Nakipenda mno kama mboni, nakipenda sana yani, nakishabikia sana, nakidadisi sana, nakichunguza sana, nakitafiti sana.
Ehe. Naam. Mhm.
Napenda sana pia kuchangamana na waasisi wengi wa lugha ya Kiswahili, nakutana nao sana sana kwenye mirahano, mijadala mingi sana.
Mhm. Mhm.
Ukiitwa mjadala huwa sikosi, pengine nikiwa naugua ama pengine nikose hela za usafiri, lakini mara nyingi huwa sipendi kukosa hata kidogo.
Ah. Aha. Naam. Ah, siseme kitu. Labda kichochezi ni kipi? Maanake naona wazee wa lugha ya Kiswahili.
Tangia nikiwa mdogo tuseme nilichochewa sana na VOA, redio ya VOA. Baba yangu alikuwa na redio ndogo ilikuwa inaitwa Toshi kama sijakosea, redio ya mabetri matatu.
Naam.
Sasa mara nyingi babangu alikuwa anapenda sana taarifa za habari, na katika ule uzamani ule KBC walikuwa mbele sana katika hali ya kuwahusu wananchi na taifa zima.
Mhm. Naam. Naam.
Palikuwa na vipindi vingi vya Kiswahili. Nakumbuka vipindi viwili.
Naam.
Nakumbuka kipindi cha kuigiza kilikuwa kinaitwa Kijiji cha Chewa enzi zile, singekosa siku ya Jumatano saa 2 jioni mpaka saa 3.
Naam. Mhm.
Jumamosi pakawa na kipindi cha Lugha Yetu.
Naam.
Lugha Yetu kilikuwa kinapeperushwa na wasomi wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Nairobi, kina Mwalimu Mbulu, kina Mwalimu Kithaka wa Mberia, pana Mwalimu Kazungu, wengi tu walinichochea.
Mhm. Aha. Naam. Aha. Naam.
Halafu sasa yule alinichochea zaidi ambapo sasa pengine huenda sijui kwamba alikuwa ananichochea.
Mhm. Naam.
Mara nyingi nimesema hadithi hii na tena nitairudia.
Mhm. Naam.
Tulipokuwa tunakwenda shuleni, shule zetu za nyumbani za msingi zilikuwa shule za mbali, zilikuwa za shule za kupiga mirundi mirundi, kutembea kwenda vitirafa virefu kwenda kurudi.
Naam. Mhm.
Sasa mara nyingi tulikuwa tukirudi napitia, palikuwa pameanza shule moja ya upili ilikuwa inaitwa shule ya St.
Naam.
Stephen's Lwanya Boys, lakini wakati ule ilikuwa ya mseto ikawa Lwanya.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa pale siku moja nikipitia nikasikia watu wakisema kitu, nikasikia wakisema dhuluma ngapi, kashindwa dhuluma ngapi nini tena.
Aha.
Siku ya pili nikipitia pale nikasikia dhuluma ngapi.
Mhm.
Sasa katika baadhi ya mabinamu zangu waliokuwa wanasomea shule ile, maana ilikuwa shule ya kutwa, naenda kuwauliza bwana, dhuluma nini?
Mhm.
Watu wanacheka, maana walikuwa wanashindwa, nawauliza swali ambalo mimi mwenyewe singeweza kulimudu.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa mwalimu wao alikuwa Mwalimu Benson Makutwa, mwalimu mweledi sana.
Nice.
Mwalimu alikuwa anasema Kiswahili sanifu kilichojaa msamiati uliokolea kabisa. Sasa nikawa kwamba nimeshika yale matamanio ya kuendelea na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nikawa kwanza kila wakati lazima nipitie pale nisikie msamiati moja, nipitie pale nisikie msamiati wa pili, nikawa nimezoea, ukawa una uraibu, na unajua mazoea yana nini?
Yana tabu.
Yana taabu.
Aise.
Sasa nilipoingia shule ya upili mambo yakawa mjarabu.
Na
Mwalimu akanipenda sana, maana ilikuwa kidedea. Kila wakati kitabu kikitokea kwanza napewa mimi nakisoma. Kwa hivyo nikawa sasa ni mweledi mchanga, lakini nikawa nakipenda sana. Nikaingia katika mijadala ya shule ya upili, nikaendelea vile vile, nikaingia katika chuo cha walimu, nikawa hivyo hivyo.
Na
Kwa hivyo Kiswahili na mimi ni kama madugu wawili.
aha.
Ndio.
Kaka Silwe, mtazamaji, Kaka Silwe anasema Kiswahili na yeye ni kama mandugu wawili. Silwe, sijui huu mtaala wa CBC, maanake naona mambo yako pia kwa mitaala, mtaala mpya na ule mtaala wa kizamani huu wa umilisi. Naona hapa, naona kasba paipu hapa. Sijui kama hata kabla ya utangulizi wa neno tu, labda unaweza kuichomoa, uoneshe uweledi wako, labda uipulize labda kwa sekunde kama 8.
Si ueledi mpana vile, lakini nafundisha wanafunzi wa darasa la 4, 5 ama grade ya 4, 5 na ya 6, na wale wanasoma kiwango ambacho ni cha wastani, kiwango cha chini.
Na na
Kwa hivyo pale tunafundisha, wazungu wanasema keys.
na
Hivi viduta hivi vya kuzibaziba hivi vinaitwa keys. Sasa pale tukianzia darasa la 4 tunafundisha keys tatu.
na aha
Key ya kwanza unaziba nyuma na unaziba mbele, alafu unapuliza kulingana na ule mlipuko ama rhythm.
na na
Sasa kuna rhythm nyingi unajua. Rhythm zipo semi breve, ipo rhythm ya minim, ipo rhythm ya crochet, ipo rhythm ya quaver, ipo rhythm ya semi quaver. Sasa pale ukitaka kupuliza G pamoja na semi quaver, manake katika semi quaver ukipuliza katika ile mipigo tunapata ule mpigo wa Kifaransa ambao unaitwa French rhythm.
na
Inasema ta, hiyo ni semi breve. Kwa hiyo katika semi breve hiyo ni semi breve G. Naweza piga bado G katika minim. Minim mlipuko wake ni ta. Naweza piga bado G katika mlipuko wa crochet. Crochet ni ta. Naweza ipiga bado katika mpigo wa quaver. Quaver huwa ni ta. Sasa inategemea mlipuko upi na pia ni katika key gani. Pia kuna key ya pili ambayo ni A. Key ya A unaziba mashimo mawili na unaziba pia kule nyuma. Kwa hiyo tunapata, unaona sasa inapanda kidogo. So unaona inapanda kidogo. Hiyo ni key A.
na
Kuna key B pia, ba unaziba mashimo matatu na shimo la nyuma, alafu unapiga. Sasa utachagua wataka kupiga katika minim, wataka kupiga katika semi breve, wataka kupiga katika mapigo yote ambayo wewe ungependa wewe.
aise, naona umeselelea kweli.
Sawa.
Wanasema wajua, mtu ambaye yani mwogeleaji, ukitaka kuogelea lazima ujue kuna wale jamaa ambao huogelea labda mahali ufuoni pale nje nje tu, si huku nje nje tu, hawazami kule ndani, wanaogopa.
Mataputapo yani. Wanaogopa. Aha.
Naona mambo yako si mabaya bwana. Ni Kiswahili.
Tunajaribu kadiri ya uwezo tulionao. Kadiri ya uwezo tulionao.
Kiswahili na wanamuziki. Kazi kuntu jamaa.
Aha.
Sasa kwa sababu umetuonesha inaitwaje, kasba ama pipe ama nini?
Hii wazungu wanaita descant recorder, lakini kama tu ile chivoti ya watu wa pwani, lakini chivoti ya kizungu hii.
Aha. Naam.
Chivoti ya kizungu.
I see. Ehe, alafu pia naona goma hapa.
Goma lipo, goma lipo.
Chapuo ama lipi?
Nafikia ni mchirima huu kama sijakosea, ni mchirima, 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 mchirima.
Aha. Safi.
Ndio.
Twamchirima sio? Labda mweleze mtazamaji aina mengine ya magoma, labda mawili matatu.
Pana magoma mengi, lakini goma nalolijua ambalo nalishabikia sana ni goma la chapuo. Goma la chapuo huwa lina kishikishi fulani kinawekwa kwenye shingo alafu mtu anakidengua.
La bwana mtoto.
Alafu kuna goma nyingine ya zamani sana mwambao wa pwani inaitwa msondo.
Naam.
Ngoma msondo ile ilikuwa inachezwa sana na wasichana wakiingia kwenye unyago.
Msondo. Waigo.
Ingawaje siku hizi unyago tumebwaga chini, tunaupinga unyago.
Jamani.
Siku hizi tuna usasa na uleo bana.
Aha.
Wasichana mambo ya tumeacha haya mambo ya kuwakeketa wasichana.
Naam.
Kwa hivyo siku hizi kutosikia sana ngoma hii ya msondo. Ndio.
Hivi tamaduni ya Kiswahili hii Sabasaba, we unaionaje? Na Kiswahili kimepewa kipaumbele kweli?
Kwanza bwana, nimefurahi sana Kwamba Kiswahili sasa hivi yani tunajihisi ni kama tumefufuka bwana.
Naam. Naam. Naam.
Kiswahili zamani tukisema kilikuwa kinaitwa kama lugha watu wasiokwenda skuli bwana.
Naam.
Watu ambao hawaja taaluma, hawana taaluma na
Naam. Naam.
hawajapata taaluma ya kutosha.
Naam.
Sasa hivi Kiswahili kinatambulika katika jopo la Umoja wa Mataifa UNESCO. Sasa hivi Kiswahili nikienda katika mikutano mikubwa mikubwa ya Ulaya, ya Uingereza, ya wapi, ya Marekani, naomba tu niteua lugha ambayo nataka kusema. Kwa hiyo siku hizi nikitaka kusema Kiswahili katika mikutano yote mikubwa mikubwa niko radhi kusema. Kwa hivyo Kiswahili kimepewa hadhi ya juu. Hata unakumbuka wakati wa kombe la dunia palikuwa pamepewa mianya ya kuchagua unataka kupokea matangazo katika lugha ipi.
Naam.
Nikapata mjarabu kuona kwamba pana lugha ya Swahili na lugha ya Kiswahili ya kuteuliwa. Kwa hivyo nikasema kongole na shukuru sana, na Mungu aendelee kuzidisha lugha hii kupanuka panuka. Ndio.
Hapo awali nilipokuwa nikija nilipata kusikiliza ama kuwatizama wanafunzi fulani kalamu na karatasi. Nikawauliza maswali mawili, wakaniambia kwamba wao wanashughulikia swala la wanahabari na kiongozi wao ni Sulwe. Vipi hawa wanahabari, changamoto zao na yale ambayo mmefanya mpaka wanatimiza ahadi yao?
Mwalimu wao mkuu wa wanahabari anaitwa Bwana George Mburu.
Naam.
Lakini mimi hushikilia tu wakati majukumu yametokea, ikiwa yeye hayupo.
Naam. Naam.
Leo alikuwa ametumwa kidogo, akawa amechelewa kurudi, kwa hivyo nikachukua tu kushikilia majukumu haya kwa niaba yake.
Naam. Naam.
Lakini sasa tumepiga hatua pia, wanahabari hupewa nafasi sana sana siku za Ijumaa.
Naam. Naam.
Siku ya Ijumaa shule yetu tunazungumza Kiswahili siku ya Ijumaa, na siku hizi nyingine siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi huwa tunazungumza katika lugha ya Kiingereza.
Naam.
Sasa siku ya Ijumaa wanahabari wanapewa nafasi ya kusema yale matangazo ambayo wangetaka kuwasilisha kwa wanafunzi wenzao. Halafu Jumatatu wanaisema ama wanatangaza kwa Kiingereza masuala ambayo wameona yakiwa yanaendelea ili kuwajulisha wanafunzi wenzao.
Naam.
Ndio.
Hivi masuala ya teknolojia na CBC ama huu mtaala umilisi unauonaje?
CBC ni mtaala mzuri sana. CBC inanikumbusha wakati kumekuwa na mtaala huu wa 844. Mtaala ulikuwa mzuri zaidi, mtaala wa mwaka wa 1995. Ulikuwa ni mtaala ambao ulikuwa umekuja kwa watu kuwa huru wa kujitegemea. Kidogo kidogo mtaala ukaanza kunyongwa nyongwa, ukanyongwa nyongwa, ukawa sasa ni mtaala wa kutahini wanafunzi. CBC sasa hivi, amini usiamini, watoto wa mijini wanajifanyia mambo yao. Watoto wa mijini hawakuwa wanajua kupiga magoma. Watoto wa mijini hawakuwa wanajua kuosha nguo. Watoto wa mijini hawakuwa wanashika udongo wa kifinyanga. Watoto wa mjini hawakuwa wanajua kupiga pasi. Watoto wa mjini hawakuwa wanajua kuimba nyimbo. Watoto wa mjini walikuwa hawajui kuimba mashairi. Watoto wa mjini walikuwa hawajui kuokota takataka, walikuwa wanaona ni uchafu. Siku hizi watoto wanajiokotea, watoto wanajifagilia, watoto wanachangamkia, watoto wanaunda vitu vyao, wanaunda mipira. Ukija uliona watoto wakikaramka sana na mchezo wa kabumbu hapa.
Kweli.
Mpira wenyewe walikuwa wamejiundia wao wenyewe. Kwa hivyo watoto siku hizi wanafikiria haraka. Wazazi siku hizi wanatuambia kwamba watoto wao siku hizi wanatatua matatizo kwa haraka.
Naam.
Kile ambacho wazungu wanaita problem solving inakuja moja kwa moja. Siku hizi hawasumbua na walimu, hata nyumbani wanakaramkia kazi. Kwa hiyo mtaala huu umekuja kuwafaa wanafunzi. Mimi naupigia debe 100 af 100. Ndio.
Semi kitu kaka Sulwe, labda kwa takrima zako za mwisho umwambie yule mtazamaji mambo yako ambayo labda ungependa kumweleza, wosia labda.
Msikilizaji mwenzangu ama msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu, kwanza nashukuru sana kwa kuwa umetizama kipindi chetu cha Mawimbi ya Lugha, kipindi kinachopeperushwa na rafiki yangu Padi, mwalimu wa muda mrefu, tumefunza naye siku nyingi sana, na nimefurahi kwamba amepewa nafasi na KUTV ili aweze kuwahamasisha, kuwasomesha na kuelimisha umma ya Kenya na hata dunia nzima. Kwa hiyo mimi nataka kuwahimiza muendelee na shughuli zenu za Kiswahili, muendelee na shughuli zenu za kuhamasisha wananchi, muendelee na shughuli zenu za kuwafundisha wananchi. Ningependa sana wananchi wa Kenya wajione kama wao ni Waswahili na waendelee katika hizo changamoto ambazo zinaokuta, waendelee kuzitatua. Nashukuru na natumai kwamba itakuja kuwa siku nyingine ambapo tena tutakuja kuwa na mrahano kama huu ama maongezi kama haya, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Rabbana Subhanahu wa Ta'ala.
Sisemi kitu, siongezi, sitoi jamani. Tumekuwa kwenye shule mashuhuri ya Thomas Bach, shule ambayo inatia fora kwenye mtihani wa kitaifa na michezo na mengine mengi. Kaka Sulwe ndiye amefunga kazi hapo, amekueleza mengi kuhusu usuli wake na ile tajriba aliyokuwa nayo katika kufunza wanafunzi hawa wadogo, labda kutoka darasa la 3 hadi la 6. Mie ni nahodha Padironga, labda Tupate kupunga unyunyu kidogo, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu.